Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizotuneemesha, ikiwa neema ni katika sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutuafikia ya kuwa sisi tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, bal tumebakisha masiku machache ili Ramadhani tuwe ni wenye kuiaga. Haya yote inatupasa sisi Waislamu turegeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, na turegeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kudumu na kuendelea kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unwan ya maudhui ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, katika msikiti wenu itakuwa ni chini ya neno hili, madha ba'da Ramadhan. Hii ndiyo unwan niliyokusudia kuizungumza katika msikiti huu. Ni nini baada ya Ramadhan? Kwa kuwa Ramadhani karibu inatupatia mgongo, Ramadhani karibu inatuondokea, hakuna yalobakia isipokuwa ni masiku machache peke yake, ima siku 5 ama siku 4. Baada ya sisi kuondoka katika Ramadhani, tutakuwa katika masiku mengine yasiyokuwa Ramadhani. Je, tumejiandaa na nini katika safari yetu ya kutoka katika nje ya Ramadhani, katika ndani ya Ramadhani? Famadha baada Ramadhan, ni nini baada ya Ramadhani? Tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, tukisema Ramadhani karibu, tukaipokea Ramadhani kwa namna ya kuipokea, na leo hii tunaiaga Ramadhani kwa kuwa leo huenda ni Ijumaa ya mwisho, bali ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa itakayokuja itakuwa haipo katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa tuko katika mwezi mtukufu, katika ibada tukufu, kwenye siku tukufu, tuko kwenye mwezi wa Ramadhani katika saumu ya ibada, katika ibada ya saumu, kisha isitoshe tuko katika masiku miongoni mwa masiku anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni siku ya Ijumaa. Hii ni kheri zimekusanyikana ndani yake, kheri juu ya kheri. Swali kama hili ambalo kwamba lazima tujiulizane sisi kwa sisi, ni nini ya kufanya baada ya Ramadhani? Kwa maana aliyeleta Ramadhani ndiye yule yule ambaye kwamba yuko kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa Rabbu Ramadhan wa Rabbu Shawwal wa Rabbu Dhul Qa'da wa Rabbu Dhul Hijja wa Rabbu jami' ash-shuhur. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wa Ramadhan, ndiye Mola wa Shawwal, ndiye Mola wa Dhul Qa'da na Dhul Hijja, na ndiye Mola wa miezi yote. Nikisema ni nini baada ya Ramadhani, kwa kuwa usiwe mwenye kuchoka, usiwe mwenye kuwa na takasul na tahawun baada ya Ramadhani kuondoka. Alafu ujue ya kuwa sheitani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituelezea inapoingia Ramadhani sheitani anatiwa katika minyonyoro, milango ya pepo iko wazi na milango ya moto imefungwa. Na sasa hivi baada ya masiku machache shetani anatolewa minyonyoro yake na kuzunguka na kuwashawishi wanadamu katika ibada zao wanazozifanya. Lakini shetani hatakuwa na fursa, hatakuwa na muda kwa Muislamu ambaye kwamba Ramadhani ilikuwa ni mafunzo kwake, Ramadhani ilikuwa ni madrasa kwake yeye katika kuzoea ibada. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu walikuwa masha Allah wakijitahidi katika ibada tofauti tofauti. Famadha ba'da Ramadhan? Ni nini baada ya Ramadhan? Baada ya Ramadhan ni kuwa na istiqama, msimamo, ni kuwa na thabat. Sisi tuthubutu katika ibada tuliokuwa nazo, Tuthubutu katika khairi tuliokuwa nazo tukizifanya katika mwezi wa Ramadhani, tuendelee hivyo hivyo mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotukhitari na kutuchukua. Kwani ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina contract. Ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina muda kwamba utafanya ibada muda fulani mpaka muda fulani, miezi fulani mpaka muda fulani, umri fulani mpaka umri fulani. Lakini ibada ya mwanadamu anaifanya mpaka pale roho yake inapokatika. Al-istiqama baada Ramadhan, tuwe na msimamo baada ya Ramadhani kutoka. Qala Ar-Rabi' ibn Khaytham, atadruna madda wa maddawa wa mashifa? Asema hu mwanachuoni Ar-Rabi' bin Khaytham, asema huku akiuliza maswali, atadruna madda, je nyinyi mwajua ni nini ugonjwa, ni nini hiyo da? Wa maddawa, na ni nini dawa? Wa mashifa, na ni nini shifa? Qalu, wakasema la, hatujui. Qal, akasema Ar-Rabi' bin Khaytham, ad-da'u adh-dhunub, magonjwa ni madhambi, magonjwa ni maasiya. Wad-dawa al-istighfar, na dawa ya hayo magonjwa tushajua kuwa ni maasiya na ni madhambi. Dawa ya maasiya, dawa ya madhambi al-istighfar, ni watu kuleta istighfar. Washifa, na ish ashifa an tatuba wala ta'ud, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwe mwenye kurudia tena katika ule ugonjwa ambao kwamba ni maasi na madhambi. Adda al-ma'siya adh-dhunub, ad-dawa al-istighfar, والشفاء أن تتوب إلى الله، أن ترجع إلى الله، ثم بعد ذلك لا تعود إليه مرة ثانية. Baada ugonjwa wako umekuwa ni wenye kutibiwa kwa istighfar, kwa kutubia, kisha baada ya hapo ukapata shifa kisawasawa kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hautorudi tena nyuma baada ya kufanya madhambi kama hayo. Hautorudi tena nyuma baada ya wewe ushakuwa msafi, msafi wa moyo na msafi wa madhambi, yani moyo wako umesalimika kutokamana na maasi na madhambi kama hayo uliyofanya. Faya man taba taubatan fi Ramadhan, ewe uliotubia toba ya kikweli kweli katika mwezi wa Ramadhan, imli ala taubatik, endelea na toba yako hiyo. Ewe uliokuwa na subra kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ewe uliokuwa na subra katika kusoma Qur'an, kumaliza juzu 2, 3, 4, mpaka wale waliobarikiwa kumaliza hata juzu 10. Ewe uliokuwa na subra kwa kuendelea na ibada za sunna, ikiwa ni as-sunna an-nawafil, ar-rawatib, at-tarawih wa qiyamul layl, uthbut ala hadhihi at-ta'a, uthbut ala salih amalik, basi thubutu na uendelee kuendelea katika kutekeleza matendo yako mazuri. Thubutu, uwe na msimamo na kuendelea katika taa. Wastaqim ala ta'atik, alafu unyoke sawa sawa, uwe na istiqama kisawa sawa katika taa yako unaotii. An Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal, hadith iliyopokelewa na Sufyan ibn Abdullah radhi za Allah zimfikie asema, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul li fil islam qawla la as'alu anhu ahadun ghayrak, niambie mimi katika Uislamu jambo kama hilo sitomuuliza mwingine yoyote baada yako wewe. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Kumwambia Sufyan ibn Abdullah, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na msimamo huo wa iman wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na msimamo wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na msimamo wa kudumu na kuendelea katika taa unayotii. Al-istiqam ayuha al-afadil ayuha al-a'izza takunu ala mudawamati at-ta'a بفعل المأمور واجتناب المحظور، يعني اجتناب المحرمات. Na maana istiqama ndugu Islam ni pale mwanadamu au Muislamu anapodumu katika taa yake kwa kufanya yale aliyoamrishwa na kuepuka yale aliyokatazwa. Hii ndiyo maana ya istiqama. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuamrisha, aliyekufaradhia somo kama hii, mpaka wewe ukawa mwenye kujizuia kuanzia alfajiri mpaka jioni, hali ya kuwa waweza kula, hali ya kuwa waweza kunywa, hali ya kuwa waweza kumwingilia mkeo katika mchana wa Ramadhan, lakini ukawa umejizuia yote hayo kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye aliyokuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ndiyo amri aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo ikawa sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukawa tumefunga. Na funga kama hii haikuanza kwetu sisi, bali ilianza kabla yetu sisi, ilianza kabla yetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Enyi muliamini, hakika mumefaradhiwa somo, hakika mumefaradhiwa kufunga kama waliofaradhiwa kabla yenu nyinyi, ambao kwamba ni alyahudi wa nasara ahlul kitab. Kwa nini tufunga? Kwa nini tumefaradhiwa kufunga? Si lingine, ni sisi tutoke katika madrasa kama hii, ni sisi tutoke katika elimu hii hali ya kuwa sisi tushapata ucha Mungu. Haya ndio malengo, hakuna malengo mengine. La'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wacha Mungu baada ya kutoka katika mwezi wa Ramadhani, ili nyinyi muwe wacha Mungu baada ya kuwa mshakuwa na subra ya kuvumilia njaa, ya kuvumilia kiu, ya kuvumilia na matamanio yote katika mchana wa Ramadhani. Ndio maana twasema famadha ba'da Ramadhan, nini baada ya Ramadhan? Je, ulipata yale aliyokuelezea Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ucha Mungu uliupata na kufaidi katika mchana wa Ramadhan? Ikiwa Ramadhani itaondoka, hiyo mwanadamu kama huyu hakupata ucha Mungu, hiyo mwanadamu kama huyu katika Ramadhani yake ilikuwa Ramadhani ya ovyo, bila shaka mwanadamu kama huyu atakuwa amekhasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuelezea katika wale watu aina tatu waliokhasirika, akawa mwenye kuitikia amin. Mmoja ni yule ambaye kwamba Ramadhani itaingia alafu itoke isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa. Raghima anfun man dakhala alayhi Ramadhan falam yughfar lahu, ameangamia yule ambaye kwamba pua yake imegusa chini, yule ambaye kwamba Ramadhani imeingia mpaka ikatoka isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Hebu jiangalie Ramadhani yako iko vipi. Kila mmoja ajijua nafsi yake ili Ramadhani yako isalimike. Jiangalie mwenyewe katika kufunga kwako Ramadhani ulikuwa waifunga vipi, ili Ramadhani hii ikitoka iwe ni funzo kwako wewe, umejifunza, kuna mazingatio umepata, kuna ucha Mungu umepata. Lau Ramadhani itatoka hakuna chochote ulichofaidi katika mwezi wa Ramadhani, fa anta minal khasirin. Ali bin Abi Talib asema faya laita na'rifu min al-maqbulin fanuhannih wa na'rifu min al-mahrumin fanu'azzih. Ali bin Abi Talib asema laiti ingekuwa tunamjua yule aliyekubaliwa Ramadhani yake, yule aliyekubaliwa ibada zake zote katika mwezi wa Ramadhani, tukampatia hongera, Tukampatia pongezi, tukampatia congratulation. Alafu tukamjua na yule ambaye kwamba aliyenyimwa, yule aliyepata hasara, tumpatie taazia, tumpatie maneno ya kumpa taazia. Kwa nini tumpe taazia? Kwa sababu yeye amekuwa ni mwenye kukhasirika. Madrasa kama hii ya Ramadhan ni madrasa ambayo kwamba watu wako katika mashindano. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa ajili ya hilo washindane watu kushindana katika khairi. Ikiwa mpaka sasa hujamaliza juzu moja, wallahi uko katika khasara, uko katika mtihani. Ikiwa mpaka sasa hii, ikiwa Ramadhani 25 leo hii au Ramadhani 24 kwa wengine, wallahi bado haujafikisha juzu 3 au juzu 4, na Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhan kwenye kumi la mwisho, kwenye siku ya Lailatul Qadri. Ikiwa wewe hujapatia sharafu ya Qur'ani katika mwezi kama huu, je, Ramadhani ikitoka utakuwa namna gani wewe na Qur'ani yako? La'allakum tattaqun, ili mupate ucha Mungu. Na ucha Mungu huu uko katika kila aina, katika kila ibada, katika kila taa. Jitizame katika swala zako za faradhi, jitizame katika swala zako za sunna, jitizame katika swala zako za tarawih, jitizame katika qiyamul layl, uko aina gani katika mwezi huu mtukufu Ramadhan, kwa sababu tuko katika mwezi wa ibada. Lianna rabbu shuhur wahid, faya man ta'budu Ramadhan, ewe unayemwabudu Ramadhan, ifham wa'lam annahu huwa rabbu shuhur laysa rabbu Ramadhan faqat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wa miezi yote wala si Mola wa mwezi wa Ramadhan. Fala takun ramadhaniyan bal takun rabbaniya wahdaniya lillahi subhanahu wa ta'ala. Usiwe ni mtu wa kuabudu Ramadhan, bal kuwa ni mtu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada zake. Li'annahu rabbu shuhur wa huwa muttali'un 'ala al-'ibadi fi kafati ahwalihim. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amtizama mwanadamu, amtizama Muislamu katika hali zake zote, katika ibada zake zote anazozifanya. Wala tadri ya akhi almuslim, wala wewe haujui kwenye mghafala wako ulionayo, kwenye kucheza kwako, kwenye kuipenda kwako dunia. Fala tadri mata yufaji'uka almaut, wewe hujui wakati gani mauti atakushambulia. La ahad, hakuna yoyote anajua kwamba yeye atakufa lini. Walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair, laiti mwanadamu angekuwa anajua ya ghaib, anajua ya siri, anajua kwamba kesho atafariki au baada fulani atafariki, wallahi mwanadamu kama huyu, kama anavyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, angekithiri na kuendelea katika taa na kuzidisha khairi juu ya khairi. Lakini hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameficha kwa waja wake. Inna al-ibada wa ta'atu Allah jalla wa ala yakunu bil mudawama wathabat alladhi la yataza'za hatta yalqa al-mu'minu rabbah. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, Suratul Hijr aya 99. Hakika ibada au taa ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwa mwanadamu kudumu na kuendelea na kuthibitika katika ibada kama ile baada ya Ramadhani kuondoka. Awe ama iwe ndiyo tabia yake Muislamu kama huyu kuendelea na taa na kuendelea na ibada, na awe na thabat, athubutu katika taa, wala asiwe mwenye kutingishika tingishika. Hatta yalqa almu'minu rabbah, mpaka mu'min kama huyu aende akakutana na Mola wake. Kisha akasema, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbak, mwabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka uyaqini ukufikie. Kadhalik, hivyo hivyo ndugu Muislam, as-sayyi'atu ba'da al-hasanat tanqus thawab al-amal وقد تبطل العمل الصالح بالكلية والعياذ بالله. Hivyo hivyo ndugu Muislam, ya kuwa Maovu mwanadamu anaendelea au Muislam kukithiri kwake katika kufanya maasi yanamharibia yale mema yake aliyofanya, yanapunguza mema yake na kupunguza mema yake mpaka mema yake yote yanakuwa ni yenye kupotea na kuondoka. Waliyadhu billahi, na tumlinde na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na tujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuendelea katika maasi. Kama qala Allah ta'ala, dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah. Watu wa aina hiyo wenye sifa hiyo ni wale waliofuata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, waliofanya mambo ya kumpelekea kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakarihu ridwanahu, wakachukia kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa ahbata a'malahum, wakapomoa na kuyaharibu matendo yao. Suratu Muhammad aya 22. Allah subhanahu wa ta'ala apenda taa na ampenda mwenye kufanya taa. Ikiwa utampenda mwenye kufanya taa, utampenda aliyekuamrisha taa kama hiyo ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka na yeye atakupenda. Bila shaka katika taa yako hiyo utatamani ufe ili Allah subhanahu wa ta'ala achukue roho yako hali ya kuwa yuko radhi na wewe. Waman ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Na yeyote yule ambaye kwamba anapenda kukutana na Allah, basi Allah na yeye yuko tayari anapenda kukutana na wewe. Lakini niambie, mwenye kufanya maasi au madhambi, wakati gani yeye atapenda kukutana na Allah hali ya kuwa yeye amedumu na maasi mpaka akafa kwenye maasi na akajua mimi kwa maasi kama haya mimi bila shaka ni mtu motoni. Man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Yoyote yule ambaye kwamba anatarajia, ana hope ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan salihan, atende matendo mazuri, atende matendo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake na jambo lolote. Asiwe ni mtu wa sihir, ni mchawi, ni mganga, ni mwenye kupiga ramli baada ashatoka katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huku uko katika swala wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukitoka nje waenda kuabudu viungu vingine. Ukipatwa na matatizo kidogo waenda kwa wachawi. Bado haujakuwa na neno hilo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa sababu Qur'an nzima imekusanywa na suratul Fatiha, wa suratul Fatiha imekusanywa na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha itakuwaje Muislamu kama wewe au mwanadamu kama wewe uwe na tabia ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. إن الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد. إن استقامة المسلم بعد رمضان وصلاح أقواله وأفعاله لأكبر دليل على استفادته من شهر الصوم ورغبته في الطاعة، وهذا عنوان القبول وعلامة الفلاح وسبب للتوفيق. Hakika kunyoka kwa Muislamu, kuwa na istiqama Muislamu, kulingana kwa Muislamu baada ya Ramadhani kuondoka na kutengea maneno yake yakawa mazuri na vitendo vyake vikawa vizuri, hiyo ni dalili kubwa kwa kuwa yeye amefaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya kupenda kwake katika taa, kupenda kutii, kupenda ibada. Na hii ndiyo unwani kubwa ya yeye kukubaliwa matendo yake baada ya Ramadhani kuondoka.
Hii ni unwani kubwa au ni sababu kubwa au ni dalili kubwa ya kuwa yeye amekubaliwa katika matendo yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa alamatul falah, na hiyo ndio alama ya kufaulu, wa sababun litawfiq, na sababu ya kuafikiwa matendo yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mwanadamu au Muislamu baada ya Ramadhani ana nguvu, ako katika istiqama, ako kwenye kudumu katika taa, basi mwanadamu kama huyu ana bishara njema ya kuwa Ramadhani yake ilikuwa ni nzuri na Ramadhani yake imekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukimwona mwanadamu baada ya Ramadhani kuondoka, ile usiku wa Ramadhani kuondoka, wamejazana mataun kwa maasi tofauti, kila mmoja siku ile unaita yaumul haya, siku ya kuhuisha ule usiku kwa maasi. Tulikuwa kwenye yaumul haya, nahnu nuhyi al-layla bil ibada kama kana sallallahu alayhi wasallam wa ashaba, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wakihuisha usiku katika ibada, khasatan fi al-ushr al-awakhir min Ramadhan. Lakini sisi ile Ramadhani kuondoka, watu wanaangalia mwezi usiku wake unafanya maasi. Ramadhani bado hajatoka vizuri, watu wako katika maasi. Jua wewe Ramadhani yako haikuwa na tawfik, hauna alama za kukubaliwa katika Ramadhani yako, umechafua ibada zako zote ulizozifanya. Qala Allah Ta'ala, wala takunu kallati naqalat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala musiwe kama yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa akifunga kamba yake baada ya mwezi mzima, akishona kamba yake kwa nguvu, kisha akawa mwenye kufumua, kwa maana hakupata natija wala malengo ya kamba yake kuifuma kisawasawa, kisha akaifumua, baadaye akawa ana natija kamba kama ile, aende akaiuze ili afaidike na kusaidika, imsaidie katika maisha yake. Na wewe mwanadamu uliofunga katika mwezi wa Ramadhani mwezi mzima, ukawa na nguvu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na nguvu ya kumchallenge shaitani na kuepuka na kila aina ya vitimbi vya shaitani, kwa kuwa umedumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ma'al asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, baada ya Ramadhani kuondoka, wewe ukawa ndio mtu wa kwanza kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-istiqamah ikhwan, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wale wenye istiqama ya kudumu katika taa, kudumu katika ibada, kudumu katika khairi, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Surah Fussilat aya 30. Aya 38. Allah atuambia, atuelezea kutupa wale wenye sifa ya istiqama, wale wanaosema Mola wetu ni Allah. Innal alladhina qalu rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo huo huo wa kumwamini Allah, wakawa na msimamo huo huo wa kumwabudu Allah, wakawa na msimamo huo huo wa kuendelea katika taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu aina hiyo wanateremkiwa na malaika huku wakiwaambia alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru bil janna, na muwe na bishara ya pepo, allati kuntum tu'adun, bishara kama hiyo au pepo kama hiyo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwa na istiqama na kumwamini yeye na kudumu katika taa yake na kuwa sisi ni Waislamu wa kweli katika dini yake, akatupatia faida na matunda ya istiqama baada ya kusema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, akasema Tatanazzalu alayhimul malaika, wanateremkiwa na malaika. Famalaikatu arrahman, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatanazzalu alayhim bilbushra, yani bilbishara. Malaika wa Allah anateremkia wao kwa bishara njema, bishara iliyo nzuri, bisurur, kwa furaha. Malaika wanakuja kwako akukabili kwa furaha, na huku anakupatia bishara kwa kuwa wewe ni mtu wa peponi. Wadhālika, na hilo liko katika sehemu tatu, fi thalath mawatin asiba, yako katika sehemu tatu mzito. Bishara ya malaika kwa Muislamu aliyekuwa na istiqama anapata bishara ya nzuri katika sehemu tatu. Qala Waki', asema al-Waki', al-bushra fi thalathati mawatin, bishara inakuwa katika sehemu tatu. Inda al-maut, wakati mwanadamu anapokufa anapata bishara nzuri pale. Wa fil qabri, na baada ya kuingizwa kabrini anapata bishara nzuri. Wa inda al-ba'thi, na wakati wa kufufuliwa, wakati wa kutolewa watu kwenye makaburi yao. Fathul Qadir na al-Imam al-Qurtubi wameelezea maneno haya katika vitabu vyao. Sasa Muislamu baada ya kufa kwake huwa hana hofu wala hana huzni, kwa sababu watu katika kufa kuna hali mbili. Kuna hali nzuri katika khairi, malaika wanazitoa roho za waumini katika furaha na amani kwa laini na upole. Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea katika Qur'an, wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta, na hapa kwa malaika wenye kutoa roho za waumini, roho za Waislamu, roho za wale waliomfanya Allah ibada kikweli kweli kisawasawa, kwa upole, kwa sikitiko, kwa imani. Wan-nazi'ati gharqa, na hapa kwa malaika wale ambao kwamba ni wazito na ni wagumu, wenye kutoa roho za watu waovu kwa vishindo, mpaka watu roho zao zikitoka zatoka pamoja na mishipa ya nyama. Kisha wanashitati nashta, na hapa kwa malaika ambao kwamba wenye kutoa roho za waumini, roho za Waislamu kwa laini na upole na kwa sikitiko. Allah tujalie ni watu wa istiqama, nyoyo zetu, roho zetu zitolewe kwa hali kama hiyo. At-tumanina was-sakina, hii ni matunda ya mwenye istiqama. Wale ambao kwamba watakuwa na istiqama baada ya Ramadhani, angalia faida utakayopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, alla takhafu wala tahzanu. Hii ni bishara malaika ya kuwa anatuambia sisi musiwe na hofu wala musihuzunike. Wal maana la takhafu mimma tuqaddimuna alayhim min umuri al-akhirah, musiwe na hofu kwa yale ambayo kwamba nyinyi mtakwenda kuyapata kesho ya al-qiyama, kesho akhira. Wala tahzanu, wala musihuzunike, ala ma fatakum min umuri dunya min ahlin wa waladin wa malin, wala musihuzunike kwa yale mtokoyaacha hapa duniani kutokamana na wake zenu wazuri, kutokamana na watoto wenu mnaowapenda, na kutokamana na mali yenu. Tumekufa kwa mali, tunapenda sana mali, lakini haya yote tutaacha, wala hatuyazingatii wala hatuyafikirii, ikiwa sisi malengo yetu tutataka kesho yawm al-qiyama, tukafaidike kesho siku ya kiyama. Ndio malaika anakuja na tupata bishara, alla takhafu, msiogope, msiwe na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru bil janna, mubashirie pepo. Waqala Ata, asema mwanachuoni Ata, la takhafu radda thawabikum, msikhofu kwa kuwa mtalipwa mema yaliyo mazuri zaidi kwa kutokamana na Mola wenu. Fa innahu maqbulun, kwa sababu nyinyi tayari mumekubaliwa. Wala tahzanu ala dhunubikum, wala musiwe na huzni juu ya madhambi. Fa inni aghfiruha lakum, tayari mimi nishawasamehe yale madhambi mliyofanya, madhambi madogo madogo, Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashawasamehe. Kisha ndio ikaja bishara ya khairi iliyo nzuri ambayo ni bishara ya pepo, albushra biljanna wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, alafu muwe na bishara ya pepo ile ambayo kwamba nyinyi mumeahidiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi sisi Waislamu Wenye kumpwekesha katika umoja wake, wenye kumpwekesha katika ibada yake, mukhlisina lahu ddin, abshiru bil janna, bashirieni ya kupata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal janna hiya manzilatun adhima wa ni'matun jasima, kwa sababu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo daraja ya juu ya mwanadamu katika malipo atakayopewa, si mengine ni yeye kuingizwa peponi. Bal baada ya Muislamu kuingia peponi, malipo atakayopata ni pale kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala macho kwa macho. Hii ndiyo neema na ndiyo fadhila na ndiyo daraja tutakayopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya sisi kuingizwa peponi. Al-istiqama, kumalizia, tuangalie maneno ya wanavyuoni au maneno ya wema waliotangulia katika masahaba walipoelezea maana ya istiqama. Aliulizwa Siddiq al-Umma Abu Bakar anil istiqama, juu ya istiqama, faqala, akasema alla tushrika billahi shay'a, usimshirikishe Allah na chochote. Kila mmoja ajiangalie katika moyo wake, akona tembe tembe za shirki ama hana. Kila mmoja ajiangalie, je, akiwa na matatizo anarudi kwa Allah na kumlekea Allah, ama anaenda akinamisha kichwa chake chini na kuingia kwenye vijumba vya udongo, huku wenyewe hawana chenye kuwaridhisha, hawana maisha mazuri, hawana maisha furaha, alafu wewe umwacha Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kukutolia matatizo yako yote, mwenye kuondolea matatizo yako yote, unaingia kwenye kijumba kidogo, inamisha mgongo wako kwa mtu mwenyewe maskini fukara, ataka mchele wako na nazi yako akapike. Alla tushrik billahi shay'a, usimshirikishe Allah na chochote. Qala Umar bin Khattab, Umar bin Khattab naye akasema al-istiqama, maana ya istiqama an tastaqima ala al-amri wan-nahi, ni mtu awe na msimamo katika kuamrisha na awe na msimamo katika kukataza, haogopi kwa ajili ya Allah lawama ya mtu yote. La yakhafu fillahi lawmata laimin, haogopi lawama ya mtu yoyote. Ikiwa mtu atateleza atamwambia umeteleza. Ikiwa ni mtu wa bid'a anaendelea na bid'a atamwambia shekhe, hadha laysa bisunna inma hadha bid'a. La yakhafu fillahi lawmata laimin, haogopi kwa ajili ya Allah lawama ya mtu yote. Kisha akasema wala tarawigh rawghana ath-thaalib, wala usiwe mwenye kugeuka geuka kama anavyogeuka mbweha. Ukiwa wewe hauna msimamo, kwa kauli ya Umar, wewe ni sawa sawa na mbweha. Lakini ukiwa na msimamo, ukiwa na istiqama, ukiwa katika kuendelea na kudumu katika taa, wewe moyo wako umesalimika, moyo wako ni msafi, moyo wako ndio ule anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Lakini ukiwa na moyo wa kugeuka geuka, huyo ni moyo wa mnafiki. Mnafiki hayuko straightforward. Lakini Muislamu ni yule ambaye kwamba yuko katika hali moja. Hii ni taa atamassaku bihi wa hadhi ma'siya ajtanibu abta'id anhu. Hii ni taa naendelea nayo, nashikamana nayo mpaka kufa kwangu. Hii ni maasiya najitahidi kuiepuka na Allah anisaidie. Huu ndio Muislamu wa kweli. Uthman bin Affan asema istaqamu akhlisul amala lillah. Maana istaqamu, kuweni msimamo kwa sawa, ina maana mtakasieni Allah subhanahu wa ta'ala ibada zenu na matendo yenu yote mnayofanya, fanyeni kwa ajili ya Allah, kwani Allah ndiye anayelipa, si mwanadamu. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, wala wao hawakumrishwa isipokuwa waliamrishwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia ibada yake na dini yake kikweli kweli. Fanya ibada yako kwa ajili ya Allah, fanya toa yako kwa ajili ya Allah. Kila unalolifanya katika ibada fanya kwa ajili ya Allah, kwani ibada haipo katika swala wala somo wala Qur'an. Ibada ni kila lile ambalo kwamba analolipenda Allah na kuliridhia katika maneno na vitendo. Ukifanya hilo kwa ajili ya Allah, ndio wewe watakuwa watarajia malipo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukifanya kwa ajili ya bosi wangu anione, shekhe wangu anione, mamangu anione, ama nisiposali mimi sipati chakula, nisiposali mimi nitafutwa kazi, Nisipofanya kadha, fa anta min al-khasirin. Famadha ba'da Ramadhan? Ni nini baada ya Ramadhan? Ramadhani ilipoingia misikiti ilijaa katika sala zote. Isiwe Ramadhani kuondoka wewe msikiti umeugura, waugura sala, waugura Qur'an, waugura kila ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufunga khutba yangu kama hii, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarku as-salah. Ulikuwa na moyo mzuri, moyo wa hofu wa kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni Muislamu mwenye imani ya kuweza kujaza msikiti. Dumu katika hali kama hiyo, dumu katika taa. Hakuna kinachomsaidia Muislamu hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Kinachomsaidia Muislamu ni baada ya yeye kuwa ni Muislamu. Qad aflaha man aslam. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amekwisha faulu yule aliyeslimu. Waruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima ataa, kama ilivyothubutu katika hadithi. Wewe sababu ya kufaulu kwako ni wewe kwa Muislamu, kwa sababu kafiri matendo yake yote hayakubaliwi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika baina ya mtu na baina ya ushirikina na ukafiri ni mtu kuacha kuswali. Jiangalie wewe baada ya Ramadhani yako kutoka uko hali gani? Ukiwa utakuwa mwenye kuacha swala na kuendelea na maasi, bila shaka wewe utakuwa ni kafiri kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum